Huyu mwanaume sijui naye kaenda wapi? Da, nimechoka hatari hapa, sijui nianzie wapi hata. Sema shoga yangu kajichanganya sana, yaani kunisimulia mambo ya bwanake anavyompetipeti. Kajiloga kajiloga. Hapa ni wazi, sijui nitatumia mbinu gani kumpata ule baba, sijui nitumie triki gani, lakini lazima nifanikiwe katika hili.
I don't want peace. I want problems always.
Hakuna kitakachoharibika, lazima. Ngoja kwanza nimpikie huyu anayejidai bosi, alafu usiku wa leo nitalala nikitafakari jambo hili, nitumie mbinu gani ili nimpate yule. Naamini mpaka kesho nitakuwa nimepata jibu, na kesho nitaanza kulishughulikia mapema. Nitahakikisha nakutana naye na nitazungumza naye, nihakikishe mambo yanaanza kesho kesho. Shoga yangu umejiloga sana kuniambia. Mungu nisaidie, sijui naanzaje, lakini na imani nitatoboa. Shemeji yangu, natumaini umzima. Samahani, nimekusumbua, tukutane hapa, kuna jambo nataka tuzungumze.
Mi ni mzima kabisa shemu, na wala usihofu, usihofu kabisa. Jisikie huru na unaweza kusema kile ambacho kimekufanya wewe uniite hapa.
Kwanza kabla ya kuingia kwenye pointi shemu, acha nikumwagie sifa zako. Kwanza unajua shemu, wewe ni mnyenyekevu sana, mtanashati, mwenye hekima nyingi, handsome boy, mwanaume mwenye huruma kweli. Yani shemeji yangu, hata nikitumia siku nzima kuzielezea sifa zako siwezi kuzimaliza. Wewe ni mwanaume mmoja wa kipekee sana, yaani kwa mtazamo tu, wewe ni mwanaume mmoja mwenye busara nyingi mno, na hakuna mwanamke ambaye angechukia kumpata mwanamume kama wewe. Kila mtu anatamani kuwa na mtu kama wewe. Unafaa sana shemeji yangu. Kiukweli sifa zako ni nyingi mno. Natamani nikumiminie sifa zako hata mpaka kesho, lakini kutokana na muda ya shemeji yangu, acha niende kwenye pointi.
Bwana shemeji, acha kunisifia namna hiyo. Mbona mi nipo kawaida tu, mi nipo kawaida kama watu wengine. Sidhani kama nastahili sifa zote hizo. Afu isitoshe, sijui hata nilikufanyia nini mpaka unipe sifa zote hizo. Acha basi shemeji yangu, inatosha, sifa zote hizo zinanitosha. Na mimi ni mtu wa kawaida sana, sidhani kama nastahili unavyonisifia. Hata mke wangu mwenyewe sijawahi kumsikia akinisifia kama wewe.
Da, kwa hiyo shemeji unataka kuniambia waifu wako hakusifii? Rafiki yangu atakuwa anakosea sana. Kumpata mume bora kama wewe anastahili kukumwagia sifa kila siku, yaani kila dakika. Atakuwa anakosea. Mi kaniuzi.
Tuachane na hayo shemeji, tuingie sasa kwenye pointi. Umeniitia nini hapa shemeji yangu?
Shemeji yangu, nilichokuitia hapa ni hiki.
I don't want peace. I want problems always.
Shemeji, mimi nakupenda tena sana tu. Nimejaribu kutanguliza sifa zako ili iwe rahisi wewe kunielewa. Shemu, naomba unisaidie katika hili. Mimi nikikuona moyo wangu unapata tabu, moyo wangu unahangaika, moyo wangu unadunda, unaenda kasi. Kiukweli nakupenda kutoka moyoni. Yaani natamani ungekuwa huna mke, mimi ningemwacha mume wangu ningekuja kuolewa na wewe. Kiukweli, naomba usinielewe vibaya, ila hicho ndo kilichonifanya mimi nikuite hapa.
Kweli shemeji yangu? Aisee, mbona mimi mwenyewe nakupendaga siku nyingi sana, nashindwaga tu kukuambia,
I don't want peace. I want problems always.
ukizingatia na kuonaga una urafiki na mke wangu, alafu pia isitoshe wewe ni mke wa mtu. Jambo hilo lilinipa hofu, lakini kusema kweli mimi mwenyewe shemeji huwa nakupendaga sana. Wow, kweli Mungu ni mkubwa. Kumbe tunapendana, lakini tulikuwa tuna hofu. Uzuri umeanza kufunguka. Thank you. Nafurahi, yaani nimefurahi sana kusikia jambo kama hili. Hata usiwe na shaka, mimi nimekubali kwa moyo mkunjufu. Usijali kabisa, hilo limepita kwa 100%.
Wow! Oh my God. So deal done now. Sijaamini kabisa masikio yangu. Sijaamini kama Na wewe unanipenda shemeji yangu. Wow, yani nimefurahi mno. Nimefurahi kiasi kwamba yani hata sijui niseme nini, lakini nimefurahi sana. Nimefurahi mno. Sijategemea kama ombi langu lingekubalika kwa uwepesi namna hii. Nashukuru shemeji.
Usijali kabisa shemeji yangu, moyo wangu pia ulikuwa unahangaika kila nikikuona. Kwa hiyo wote tumefurahi, na kuanzia sasa tutaanza kuenjoy kwa pamoja, lakini hii inatakiwa ifanyike kwa siri, mtu yoyote asijue.
Hamna shida shemeji yangu, haya yote tutayafanya kwa siri kubwa kabisa. Basi tuonjeshane kidogo shem, cha kuanzia.